Acha tupindue gari. Si ukae tu tupindue gari turudi Nairobi. Tupindue gari turudi Nairobi.
Omusula, wacha turudi Kanairo, sawa?
Wacha turudi.
Tulia, tulia, tulia.
Tulia, tulia, tulia turudi Nairobi.
Mzee Omusula. Omusula, tuambie mbona hatuwezi fika kwenu?
Unajua tujaoga siku mbili.
Omusula.
Lakini siku ya pili recording watu goons.
Sasa mafundi ndio wamefika.
Niseme kitu. Tukitoka Nairobi gari imekuwa sawa. Wakati 2mbili ameingia tu kwa hii gari, hapo ndio kila kitu imeanza. 2mbili, before we met you, tubu dhambi kwanza bana.
Tubu dhambi.
Hapa Omusula amefura mkono, hawezi hata jifungia nini bana. Walimpiga, mapolisi walimpiga. Na hii mshipi yako ni mrefu aje nani Omusula? Ni kwani ni mshipi ya Gustavo? What's up guys, welcome to Too Personal with 2mbili. This video here that you're about to watch is about the rescue of Leonard Omusula. Jina Hutaki, you know the guy, right? If you don't know the guy, Google Leonard Omusula. This guy has been battling everything that you can imagine in the streets of Nairobi. Just the other day, the police, he experienced some police brutality, goons walimpiga manze, and my friend Sifa Favor came through for him and decided to rescue him. I jumped na tuka cover the whole rescue process mpaka kwao Butere Mumias. Guys, it's painful to watch, but again, what can we say? Just watch till the end and see how you can support. I also appreciate my people, Zinco Mabati. You know, Zinco Mabati have decided to support in giving mabati to tujengee Omusula nyumba hapo kwao. If you watch till the end, you will see the state of their home, guys. This is Leonard Omusula rescue process. Hapa ndani ya Too Personal with 2mbili. Guys, there is a pay bill on the screen. Just give whatever you can. It's all about supporting Omusula. Kwanza, right away, right now as we speak, already at hospital he's been admitted. Ataanza na process ya kutibiwa. So guys, I don't want to talk much. Just watch this video till the end. We experienced a lot of difficulties. I don't know, Omusula nasikia mwili yake ilikuwa imekataa kwenda home. Let me say mwili, he's still alive. Mwili yake ilikuwa imekataa kwenda home. Like we experienced a number of car breakdowns, everything on the way. Just watch, guys. I don't want to tell you everything, but watch till the end, guys, and make sure you drop something hapo kwa pay bill, anything that you can, manze. So tuko hapa Eldoret, masaa ni ya saa ngapi? Saa 8.
Saa 8 na dakika 1, umetoa moja.
Saa 7 na 59 na sekunde kama 49.
Ehe.
Mimi nimekuwa Eldoret na enjoy tu BNB yangu polepole. Hawa vijana wanakuja wananipigia hodi ati wanaenda wametoka na Leonard Omusula Nairobi.
Eh.
Bana, mmeteka Leonard Omusula mnampeleka wapi?
Tumerescue Leonard Omusula, tumemfanyia, tumeongea na wazazi wake, wamemtafuta sana. Sasa ni wakati wa Leonard Omusula kubadilishwa kabisa, yaani maisha yake ibadilishwe,
Arudi alelewe na wazazi sasa. Hiyo unamaanisha hivyo?
arudi. Lakini kuna rehab pia inamngoja.
Yeah, Leonard Omusula mnajua story yake. Juzi hata kuna video yake imetrend akiambia dem fulani ati sijui hata ringe, sijui nani atamuoa. Kuna hiyo video imetrend sana yake.
Hakuna mtu atakuoa.
So tuko hapa na Felix na Sifa, walikuwa wamemtoa Nairobi na mimi nilikuwa hapa Eldoret. Sasa mimi nimehamia Eldoret kidogo. Mimi nitakuwa na nini, nitakuwa na 25th yangu na ichapi hapa Eldoret.
Okay.
Kwa sababu nime notice Eldoret haina, hawajashika moto hiyo story ya kucelebrate 25th na Nairobi nyinyi mshawakisha. So mimi nikasema nitaiwakishia huku. So mnaweza kama mtu tuone Leonard, lakini kidogo amelala. Mtu kama Sifa, Sifa amekuwa akirescue watu wengi sana. So hapa
Tuanze.
salimia watu Omusula.
Hello guys, I'm totally, totally fine. I'm still living and things are working.
Please, people, guys, never, never, never give up to help me. Because at the end of the day, we need each other. I have my friend here and have given me an opportunity to survive with you guys. Please, let us be together and maintain together.
Yeah.
Let us move together, maintain three principal spiritual spirit: faith, courage, and honestly.
Na
Leonard Omusula mwenyewe.
do you have a 100?
I have 100. I have
Mtu kama Sifa.
Omusula, Omusula, tell them if they have 100, they should give you.
Allah. Please, when you have a 100 bob, supply it, bwana, so that we can survive, bwana. This is a Kenyan. We are, let us generate our generation so that we can balance.
Umesikia? Let us generate our generation.
Yes.
Yes.
Which generation?
English Gen Z.
Gen Z.
Jina utaki.
Na jina utaki, Leonard Omusula
Yes.
Leonard Omusula.
Mwenyewe.
mwenyewe.
Nasikia kuna watu walikuwa attack manze, mbona mpaka umeshonwa kama mpira?
Man, bwana waliniattack vibaya.
Waambie venye mkono imefura.
Pole pole pole.
Ndio hiyo mkono imefura hata haiwezi
Mkono imefura.
Despite the fact,
inua.
Walimfanyia nini?
Walimpiga na rungu.
Nani walikupiga?
walinipiga majenzi.
Goons wa Gen Z, goons wakati wa nini wa maandamano.
Omusula sasa yuko na miaka ngapi?
At the moment, niko na 45.
We, Omusula ako 45. Felo, hebu nishikie tu kadogo tu, nishikie kidogo tu for 1 minute alafu nimestuka sana.
Umeshtuka? Wacha ni usiangushe kamera hiyo mshtuko.
Kumbe Omusula hata si Gen Z manzi. Omusula ako 45 guys and it's high time. Do you have a house in your village?
Oh, home.
Yes.
Home? No.
Sasa manze, mi nataka hivi, as much as we are rescuing Omusula, you don't have a kid. Do you have a kid?
I have a kid, Millicent.
How old? Millicent, how old?
Millicent is almost, is it 18? Yeah.
Yaani uko na mtoi wa 18. Like Omusula 20 years ago manze bado anachapa hii kitu na manze saa hii najua ni ngori kwa sababu ya situation yake. Lazima huyu jamaa resume hii kitu. Yeah? Si ndio Omusula? Can you remember the last time ulipewa?
Yeah.
Which year?
It was 2000 and
Ebu sijui kama nasikia.
208.
2008 ndo ulichapa kitu ya mwisho.
Nikatoka.
So wewe umekuwa celibate over 10 years.
Yes.
Ni celibate ama ni kunyimwa?
No, ni kunyimwa na kuhepa. Kunyimwa.
Mi nataka Omusula resume kitu. Unajua Omusula ni Mluya. Omusula, we want to pray to God kwanza akusaidie. Unajua pia unaweza, si tunaweza kuwa tunapambana nini na nature manze, na kumbe God ni ameshikilia hii kitu. You get? I want you to go back to God, yeah?
Yeah. Yeah.
Kwa sababu we can rescue you. Unaweza acha pombe, unaweza fanya nini, wache wamama na bado Mungu bado hajakuachilia. We want God to release you from the bondage ya ile kitu imekushikilia, si ndio?
Yeah. Yes. Yes.
You pray at least hata kama ni mara moja kwa wiki, si ndio?
Yes. Yes.
Ndio manze Omusula, we ni msee mjanja. The way you speak, you don't speak like every Kenyan. Unaona? Bro, we hata naona hii situation huko ukiwekwa katikati ya Watanzania you will stand out. Unaelewa? Angalia umeshonwa, umefura mkono manze, hata yani hata mkono hata
Tumemtoa hospitali, ametibiwa, ako na madawa na meza hapo hivyo, at least imeshonwa iko sawa. Omusula ameoga, unaona hata amevaa viatu safi.
Mzee mpiga luku.
Piga lu.
Amepiga luku kali. Nikikuonyesha video ya Omusula tukimtoa kwa street.
Pamba white.
Tutaonyesha ndio hii video hapa guys, eh?
And ndio hiyo hii video next watch.
So Omusula tunataka, we are taking Omusula back to his village, to his parents.
So
Na we are not throwing him. We are going to stand with him. Ni ile tu tuna make a feel at home, si ndio? Because Nairobi manze, angalia vitu wanamfanya. Sasa wewe ungekaa tu hata mpaka Wednesday hatujui kitu inge happen. Unaget? And we still love you and we want you. Wewe ni mtu hata unaweza simama MCA hapo kwenu.
Unaget?
Yes.
Unaweza hata ongoza wamama hapo with the knowledge you have na vijana.
Yes. Yes.
Si ndio? So we want Omusula at least arudi sawa na before mwaka iishe yakwe tena amepiga kitu.
Yes.
You have a woman. And Mama Millicent ako
Mama Millicent jena ako ya.
Jane, lakini hamko pamoja, aliolewa.
Eh,
Sahii hata vile tunaongea sahii, unajua sahii ni saa almost saa 9 guys. Mama Millicent anaweza kuwa hata anapewa. Naangalia baba Millicent ndio huyo ako hapa anapiga story na wanaume katikati ya Eldoret. So guys, we are en route to
Well, we are en route to Butere, Mumias.
yes, kwa kina Butita.
Hiyo inaitwaje?
Butere. Just drop me to Butere.
Butere, Lunza.
Lunza.
So guys, we are en route to Butere, Lunza. Butere is in Mumias. So guys, I want you to do this, eh? We just don't want to drop Omusula. Tunataka hata tumjengee nyumba.
Yeah.
Tunataka tumpelekee rehab. So
Tuongea hapo na Filo, tuongea na mdosi pale Zinco, atoe hata kama ni mabati 20, tujengee nyumba hata kama ni ya matope, kwani hapo coast ni mbao na matope tu na nini
Ajengewe nyumba.
Si ndio?
na mabati.
Hata nyumba ya kuku tujenge.
Omusula kuwe na nyumba. Alafu nitaongea na watu wa chicken world wakupea hata kama ni kuku 100, the
So mdosi wa
Unajua?
small chicken, eh?
Yes.
Waanze kufuga kuku na usikule kuku bro.
Yes.
So mdosi wa Zinco World Mabati. Tunaomba, huyu ni Omusula, ameteseka sana. This is the face of the street kids. Now this is 2mbilli, Felix Omondi.
Yeah.
All of us, we have decided to rescue Omusula and to transform his life. So we kama mdosi, tunaomba tu tusaidie na mabati ya ku
Hii hata usipige kelele sana, mdosi ashatoa mabati.
Ashasikia.
Wewe
Mdosi apigiwi kelele.
Haya sawa.
weka pay bill hapa kwanza ya kununua mbao guys, na msumari na kulipa fundi.
Haya, wacha nikusomee pay bill. This is the pay bill. Pay bill number is 4045339, account number feeding. Wacha nirudie, pay bill ni 4045339, account number ni feeding.
Alafu manze usishindwe kutoa, unaona ati 2mbilli atakula ama Sifa atakula ama Felix atakula.
Hii ni organization.
Manze sisi hatukulangi, hata kama tutakula bado mtaona nyumba imesimama, unaelewa? Ama si ndio? Kwa sababu kuna mtu anaweza dhani tunataka kukula ya Omusula.
Hii ni organization.
Omusula kwa sababu Omusula alidanganywa na mheshimiwa fulani.
Kutransform huyu boy si mchezo.
Alikuwa nani?
Tindi Mwale
Alikwambia nini?
ataniokoa kutoka rehab. Alafu from rehab ikarudi ikafika ya mahali ati ile nafasi yenye nilikuwa nimekuwekea ya kazi haiko kwa saa hii.
Ya kazi. Na rehab ulikuwa for how long?
Ngoja 4 months.
For 4 months.
Yes.
Yes. Na huyu Omusula ako 45 years manze. Huyu ni mtu anaweza hata bariki mtu saa hii, ako miaka ya kubariki. So tumchunge kwa sababu anaweza wabariki hata nyinyi wenye mna watch. Si ndio Omusula? Wacha tuendelee na safari, si ndio? Si mimi si kuanza safari na nyinyi. Si unaona sasa ndo nimeingia.
Sawa.
Na lazima tusimame na wewe Omusula. Unasikia baridi?
Nasikia baridi, lakini wacha tuendelee tufike nyumbani.
Wamekupea food hawa?
Nimekula. Nimekula.
Kukula umekula. Na kukunywa?
Kukula. Kukula ulikuwa umenitoa.
Oh, wamekutoa lock. Usitense bwana. Kila kitu itakuwa sawa Omusula. Si ndio?
Sawa.
So guys, wacha tuendelee na hii safari, tupeleke Omusula kwao. Stand with Omusula guys. You can drop anything you have in the pay bill on the screen right now. We stand with Sifa, the voice of the face of the voice, the face of the street kid.
The face of the
Msahau sana na mimi sukuma hii shughuli na Sifa. So tuko pia na Felo hapo. Shukrani sana Felo kwa kusimama na Sifa. So wacha tuendelee na hii safari. Sasa hii ni saa 8 na lazima tufike kwa kina Omusula. This time naye tunawashua guys, hii yenye mimi nimeingilia, I'll make sure that Omusula finds help. Unajua amekuwa akisaidiwa saidiwa pale kidogo kidogo. Kuna ule boy sijui nitakumbuka jina yake, yeye pia alimsupport support. So guys, just stand with Omusula in this, send whatever you have. Yeah, tumjengee nyumba. Mimi naongea na wadosi wangu na Felo pale kwa Zinco, atupe mabati hata kama ni kidogo. Omusula kwa hata na karoom kadogo, hata kama ni ya mabati 10. Nyinyi kitu mnaweza fanya tu ni tumnunulie mbao kwa kufanya labor hiyo ya kumjengea nyumba, yeah, na maybe kununua mlango na dirisha na get. So don't feel bad that at yo unatoa, it's going for a better cause, si ndio? So acha tuendelee na hii safari. Shukrani.
So we'll be updating you mpaka kwa kijiji.
Hapo sawa.
So guys, manze, gari iliharibika. Tukalala kwa barabara. Tunaundiwa gari. Felo ako disappointed maya. Omusula amelala. Lazima achunge mali. Tumelala sana. Barabara, gari ya Sifa iliharibika around at your time tukwenda sana. So right now ni kama saa 2, saa 1, saa 2. So we've been waiting for all that time. So hapa sijui tuko wapi. I don't know where we are. But somewhere around Jua Kali. Na wetu Webuye. Kama Felix ako disappointed. Msula baada ya kusingizi zake mbaya. Leonard. Yeah.
Mtu kama 2mbili.
Unasema nini imefanyika?
Jipige video.
By the way guys, nani Sifa ni brother ya James Mkhwana. Face of the street kids.
Ndio hii, ndio hii, ndio hii tu.
Asante sana, niletea pombe yangu. Wapo na Felix.
Mechanic, mtu wa mkono.
Gari iliharibika.
Hapa mimi si brother Mkhwana wewe.
Kijana wetu ndio huyo mzi.
Sasa unanipea tena unani ama hii ni yako.
Hapana, hii ni yangu.
Gari ilifanya ile thing. Hapa ni wapi?
You're a thief, man. You're a thief, nigga.
Wale walisema twendi mbali, hapa ni wapi?
Jua Kali.
Hapa ni Jua Kali. Unaona Jua Kali? Watu najua ni aje. Alright. Sasa hapa tuko hapa ndo gari yetu imekwama na tunataka kushukuru hawa watu wa Shell like tuko hapa na mzee mzima wanamuita nani?
Naitwa Yusuf Hassan.
Yusuf Hassan TikTok
Najiita Yashki.
unajiita na wale wanakuitaje?
Yashki, ya. Yashki hivyo tu.
Oh, vile tu unajiita ndo wanakuita pia. Tuko pia hapa na Ibrahim.
Woza woza Ibrahim pale TikTok unanipata kama My Story.
Yeah.
YouTube unanipata kama RJ Official KE. Instagram ni RJ Official KE. Chilling up with 2mbili TV.
Huyu ni Ibrahim Baba Isaac. Ama ule alikuwa Abraham. Huyu ni Ibrahim.
Ule yote ni sawa. Yote ni sawa bro.
Oh, by the way, Abraham anakoga ni Mkristo, Ibrahim ni Muislamu, si ndio? But bado ni lakini
Sawa.
Huyu ni Muislamu pia.
huyu ni Muislamu, ndio maana mko na Yusuf. Na wako mafutani by the way.
Mbaya. Lazima ukae na bosi, lazima ukae na
Tuko hapa pia na Felo. Umeona Felo? By the way, wao ni mafans wa Felo sana, wanapenda ni za kudishi na Felo amejaa majai tembea place kuna njaa hivi bala.
man. Manchi manchi. Issue ni moja.
Manze tuko na mdosi hapa. Ametupromise kila mtu hapa 10K 10K 10K. Yeye kama mdosi wa Shell na hii branch 10K 10K. Hebu nipatie kwa kamera usije uka.
Na Yusuf alikuwa anasema kitu about hii vita ya Iran na Qatar na US. Unasema point ni gani imeaffect mafuta?
Ina affect mafuta by the way. Yeah, ikiendelea hivi ni kama tu mafuta bei yake itaenda juu sana. But I hope itaisha soon because we don't want any wars. We want to live in a peaceful country. At the end of the day, kila mtu amke na shukuru Mungu na tusonge mbele na maisha. Yeah, that's it.
So mumeelewa hii kitu. Alafu jana unajua US pia wali bomb nani Qatar, Iran wali bomb nini American military base za America zenye ziko Qatar. Because US walikuwa wameambia Iran wasi Iran hizo bomb, US Iran waka Qatar, so waka bomb Qatar.
Akili mtu wangu. Hiyo akili.
So gari ilikuwa imekata, ilikuwa imekatar kuran, So tuka usoma Qatar nini? Iran, Qatar. Quran.
Nasomanga Quran, yes.
Quran.
Nasoma.
Okay, sawa.
Asante.
Mi ni athlete.
Anyway, tunashukuru.
So,
Huku tuko Shell Jua Kali, our branch at Eldoret. Iko outcast Eldoret kidogo. We welcome you all.
Yes.
Karibuni. Mafuta iko, kuna washrooms, kuna nini showers, we have a spacious nini.
Na pia kuna prayers nini space eh?
Yeah, kuna yeah, by the way, kuna mosque pale inajengwa iko almost kumaliziwa. We have a supermarket hapa, tutakuwa na hoteli hapa.
Inakam.
We have a free, free and spacious parking with security guards.
Yes. Si ndio?
So we welcome you all.
Watembee anytime you are on your en route, you stop by, you come and say hi to Yusuf.
Yeah. Thank you.
Yusuf is a good guy. You kept us the whole night, you were thankful. Ibrahim, so nyinyi mnaenda shift yenu imeisha saa hii?
No, mi ndio manager sasa niko hapa.
Eh. Oh, sawa sawa.
Huwezi enda, wataiba pesa.
No, hawata.
Ibrahim, umekuwa usiku.
Hawezi.
Lazima niko
Ah, ndo tunaingia saa hii.
Wenyewe ndio mmeingia. Kwa hivyo nyinyi hamjui vitu tumepitia usiku.
Lazima nichunge bosi, lazima nichunge bosi.
Oh, sawa sawa.
Akae fit. So naambia wasee karibuni Shell.
Hawa wanaongea mob wako mafutani man.
Tafadhali. Asanteni. Asanteni.
Ashalipwa, ashakula yake.
2mbili, Eric Omondi na the cameraman.
Aya.
Tunawashukuru wote.
Umesema Eric Omondi.
No.
Felix, huyu ni brother yake mdogo.
Felix Omondi. Yeah, Felix Omondi.
Aliwachwa na mama yake akiwa mtoi.
Na nani 2mbili na cameraman tunashukuru.
Bwana we sasa ndo mdosi, wachana cameraman.
Ni mtu
Huyu sasa ndo mdosi manzi. Unajua huyo boy anaitwa James Mukhwana.
nimekosea. Ni yeye.
Au ni brother yake mdogo.
Oh, ni brother yake mdogo. Ama uko sure si yeye?
Usi. Wewe acha we sifa sema kitu bwana. Tunaenda wapi na tunaenda kufanya nini?
Guys, mnajua tu 2mbili anachoma, mi sipendi kuonekana kwa kamera.
Face of the street kid, nawaambia watu hata kama ni kaskari tunapelekea watoto.
But sikiza. Face of the Street Kids, tuko na bosi hapa hivi, tunafanya rescue. So this guy ametupromise venye tunapeleka nani, anaitwa nani?
Nyinyi mmeona nani?
Leonard Omusula.
Umeona Musula kweli?
Wajaona Musula.
Bado ashukisha Musula.
Hapana, hizi shuka lakini Musula kwa usingizi hapo mbaya.
Haizi shuka amelala ndio huyo.
Kuna mtu amelala.
Si mtu bro.
Bro, ujue Musula?
Huyu ni Leonard Omusula.
Omusula, jina utaki.
Hautaki jina.
Jina utaki.
Jina utaki.
Okay. I have a 100 bob here. Jina utaki. We cheki, si tunaenda. Nyinyi unajua nyinyi mko ready, mshafika nyinyi. Nyinyi mko mafutani, sisi wacha tuende. Usitense, takuwekea kitu. Ni aje? Na by the way, asante sana Yusuf ameamua kutoa kitu kidogo ya kusaidia Omusula. Ile paybill ilikuwa?
404
Paybill ni 4 4 404
5339 9.
5339 5339. Alafu account number ni feeding ama hata Omusula
Feeding. Omusula, account number andika Omusula.
feeding eh? Asante sana Yusuf. Yusuf,
Ameweka 100K yake hapo safi.
Yusuf ametumia 100,000.
asante sana. Uongo amekadhao.
Uongo hiyo. Kadhaa.
Nyinyi mwachage uongo. Unajua tuko na Muislamu, Waislamu wapendi uongo.
Ah, nimeshukuru bro.
Asante sana Yusuf.
Asanteni sana.
By the way, asante sana guys. So guys, unaweza tuma hata yako kidogo.
At the moment,
Omusula, umesema ukunywangi chai.
yes sir. Ah, chai ya asubuhi hapana.
Unafanyanga nini asubuhi?
Asubuhi natoanga lock.
Unatoa lock.
But ya
Lakini sasa utaacha kutoa lock, si ndio?
Hello, ndio
nitawacha kutoa lock, nataka kurudia Mungu.
Sugoi
ndio njia.
ya kwenda Sugoi.
Anataka kuacha leo, anataka
Sasa hata ningepigia hiyo video ya Rantam.
ngeua.
Si ndio?
So, the issue is one.
Yule anayepinga asimame.
The issue is one. I thank and I congratulate my brothers. They have done it.
Yes. You have done what?
That traveling, they have cash in Nairobi. So, because of minimizing my life and my future, they have done a lot.
Yeah.
I pray to them to maintain three principles, spiritual principles: faith, courage, and humanity.
And what?
Humanity.
And humanity.
Yeah. Leonard Omusula, jina utaki.
Jina utaki.
Jina hataki.
Jina wako nayo saa hii.
Jina wako nayo.
Na unajua Omusula unakuwa na sauti poa sana ya kuimba. Ungeweza kuwa wewe unaweza imba wewe.
Sinaimbanga.
Huyu jamaa kwa na sauti fiti, ungeweza kuwa musician yani. Hata Diamond anaweza kuwa na wasiwasi.
Naimbanga. Naimbanga baba.
Unasikia baridi?
Nimesikia baridi lakini wacha twende kwanza. Tufike kwanza.
Si ndio? Itakuwa sawa, itakuwa sawa.
Ni drop kwanza huko.
Si ndio? Haya, wacha tuende, itakuwa sawa. Tuko hapa na Mkhwana.
Bro,
Tuko hapa na Sifa. Bwana apewe sifa.
mimi kwani inatokea aje?
Bwana apewe sifa. Kijana unafanya kazi mzuri sana bana. Umeamua upeleke kijana kwao.
Jina utaki. Baba yake anamngoja, familia inamngoja na kijana ameanza transformation.
Na wewe nani alikubali kwenda ama umemforce?
Nani alikubali?
Nani?
Ni kitu tulianza kitambo, sio saa hii. Tumeanza, tuko na miezi kadhaa tukiongea tu, ile kumconvince, kumwambia kwamba hii kitu kifanya hivi itakuwa hivi, itakuwa hivi, ndiye afike amue. Yani tulikuwa na almost 3 months of just daily mentorship, slowly by kwa street alikuwa amelala tu hapo, inaitwaje pale karibu Kirinyaga Road.
Na alikuwa anaishi wapi? Sasa ulikuwa unakula aje?
Nilikuwanga tu na hustle, nikipata kakitu ndio niende kule, nikikosa nalala hivyo, nalala hapo kwa street natulia.
Oh, so ulikuwa na hustle na nini, unafanya nini?
Trolley, nilikuwa nabeba na trolley. Nikipata kamzigo nabeba na trolley, wenye tunapeleka tunampelekea. Hivyo hivyo tu pole pole, pole pole tu. Nikistruggle, nikistruggle, nikistruggle hivyo hivyo. Juu kazi sasa Nairobi imekosekana.
Oh.
Yes.
Au sijali, wacha tuende. Tukifika mbele tutaona, si ndio?
Sawa.
So guys, wacha tuende hivyo.
Alafu baba, msiniwache bure. Huko penye naenda niko empty. In the
Usijali, tutakutengenezea nyumba, tukuanzishie biashara ya kuku na usikule hizo kuku.
Ay, hapana.
Unakuwa patient.
Sawa baba.
Si ndio?
Sawa.
Alafu ujue process ya kuheal si haraka, si ndio? Ni wewe, ni wewe.
Yes. Yeah.
Sio sisi. Sisi pia tuko na shida zetu zenye tunajaribu kusort. Si ndio?
Kusotia. Yes.
Haya, ama unasemaje?
Ni ukweli kwa sababu siwezi mtegemea daily unless kama mmenitengenezea ka biashara hivyo, taenda nifanye biashara, niendelee na maisha, nijisort mwenyewe na niendelee na maisha. Na
Nyumbani unataka ufanye biashara gani?
nyumbani
Ukishakuwa sawa.
ikishakuwa sawa, the way you have said poultry,
Yes.
hiyo inaweza fanya kazi. Yeah. Poultry ikipatikana vizuri,
Omusula Poultry Farm.
yeah. Jina utaki.
Meat and eggs.
Yes.
Ndio hiyo. Ama
Si ndio?
si iko sawa hivyo?
Jina utaki.
Jina utaki.
I have a 100.
60 bob.
Omusula siwapatie hiyo I have a 100. Waambie wasikie wajue ni wewe.
I have 100 shillings. 60 bob ni fare yangu ya kwenda kwa nyumba. 40 bob wachaneni na hiyo, msiulize imeenda wapi.
Na ule demu ulimwambiaje juzi? Uliambiaje ule msichana juzi?
Yule msichana nilimwambia hivi,
Ule ulisema hata olewa.
remind me bwana.
Ulisema asipoolewa hata Kasongo, hata olewa.
Oh, nilimwambia hivi, mi siwezi kuoa mpaka Kasongo atoke hapo.
Kawantam.
Kawadamu kaende.
Ndio? Haya.
Hajameza painkiller sahi.
Eh, hii
Ah,
Pole pole.
ndio mkono. Hapo ndani tutaonyesha. Mama tu hapo.
Tuko hapa na Omusula na ako na message. Ako na kipambio.
Kitu ya kwanza, Wakenya wangu, ningemuomba tu maintain 3 spiritual principles: faith, courage and unity and humanity.
Haya, tuimbie sasa, tuimbie.
Kasongo mobali nangai.
Hey, Songo.
Kasongo mwana weo, songo libala
Hey, nawaambia tuko wapi hapa sasa hii?
Hapa penye
Tuko Sugoi.
tuko Sugoi, tunakaribia Taribo.
Si ndio?
Yes. Nimemaliza maneno ya Nairobi, nimenyamaza, wacheni niende nitulie hata mimi nyumbani.
Si ndio? Si ndio? Na wale watu walipiga nani Omusula, hebu karibia hapo waone vile walimuumiza.
Yes.
Jamaa ameshonwa manze kaa viatu. Angalia, waonyeshe mkono.
Hata mkono ndio hiyo walinipiga, walivunja.
Walivunja. Nani walikupiga?
Makarao alitoka huko akanipiga tu bure. Bure, bure.
Au kulipia kitu?
Hawakulipa kitu,
Wewe hukulipia kitu, walikupiga bure.
bure tu.
Haya, na juzi kuna demu uliambia nini?
Lazima Kasongo aende ndio nimuoe.
Pale.
Wacha wanichomee mandazi mbili, lakini waweke supu ya nyama na nyama hivyo.
Inawezekana.
Aje?
Hivyo vile amesema, anataka mandazi mbili na supu ya nyama.
Wakate kate.
Lakini sidhani supu ya nyama iko sahi.
Si amesikia amesema
Supu ya nyama iko. Iko.
Supu ya nyama.
Hiyo supu ya nyama ni ya leo.
Tunaongelea mambo ya leo, ni ya leo. Hiyo ni ya leo.
Wewe mnaenda kula ni mzinga.
Supu ya nyama ni ya leo.
Ila anataka supu ya mzinga ya nyama.
Unataka mandazi Msula?
Hataki yako, anataka mandazi lakini sio hii.
Watakata kata wakate, alafu waweke supu ya nyama
Nyama imekuwa ready kwa jikoni?
na vipande mbili gharama tatu ya nyama.
Bado.
Utakula nyama mzima leo.
Anataka supu ya nyama, lakini sasa tukishainunua sini yetu, si ya nyama.
Hataki nyama. So unataka supu ya nyama ama supu yetu? Msula amua.
Si nini?
Tukishailipia ni yetu.
Ama niende niangalie jikoni kwanza nyama ama utaniangalia.
Msula, hebu angalia nyama.
Mboga iko. Managu, umesema managu?
Managu.
Mana ya ushago ama ya Nairobi?
Kwanza mimi nataka managu na ugali.
Ati managu ya ushago ama ya Nairobi.
Managu na ugali.
Managu za ushago ndo uslap manzi.
Si hapa ni ushago.
Huku ni ushago.
Za Kanairo zimeko.
Au ushago.
Huku hapa ni ushago.
Hapa ni Sugoi.
Acha niangalie managu ushago kama imekuwa.
Sugoi si ushago. Unajua Sugoi?
Sugoi karibu Kitale.
Sugoi.
Ama unajua Baragoi?
Unajua Baragoi ama Sugoi?
Baragoi. Sugoi, Baragoi ama Kitale.
Zote ni goi.
Zote ni going. As long as you're going. Acha niangalie food. Wewe umesema unataka nini?
Sawa.
But wacheni
Wacha akate tu mandazi mbili.
Ah, Omusula shoe game imekubali.
Usukula ugali. Eh?
Shoe game ya Omusula iko top.
Niko top.
Hizo ni Adidas.
Unaona hii Adidas mzee. Unaona?
Yeah.
Amepiga white.
Mbona unaficha white?
Mbona unaficha white Msula?
Koko ya ore to mano koro
Ausifungue, anasikia baridi bado. Huo ni vile anatwaka.
Ai, hii ni nini KC na msumbua?
Yeah.
gari haikuwa sawa.
Eh, Msula umeng'ara bana. Msula sasa unaweza ingiza dem box.
Haraka ni upesi.
Haraka ni upesi ama haraka na upesi? Yeah.
Haraka ni quickly.
Haraka ni quickly.
Oh, Msula.
Hello.
Siwaambie venye Ann, uliingiza Ann box.
Waambie. Ambia asikie.
Eh?
Tafadhali, tafadhali, tafadhali.
Eh.
Wekeni maneno tafadhali in good faith.
Yes.
Mnakula nyama na nini?
Mimi nataka tu ugali na mboga, hiyo managu.
Wekeni maneno seriously.
Leta ugali na mboga moja.
Ugali managu ehe.
Unakula nini? 2.
Yo.
Ugali managu.
Hapana, leta hiyo chai kwanza na hiyo mandazi ama na chapati. Leta hiyo chai kwanza ndo tuongee.
Leta chai na chapati na mandazi. Chapati moja, mandazi moja. Msula?
Mandazi mbili akate aweke nyama.
Katakata mandazi mbili, weka supu ya nyama.
Omusula kuja ukae side ingine.
Sawa.
Omusula mwenyewe Leonard, mtu 45 years.
Leonard.
Kijana
Jina utaki.
jina utaki lakini wako nayo. Yeah. Jina utaki.
Jina haitaki ndani.
Chap.
Mko na uji?
Ah, hatuna uji.
Like porridge, like porridge. Uji like porridge.
Kunywa chai. Kama upendi chai.
Mzee mzima, unataka kusalimia watu?
Halo. Naomba na wasabai Mungu
Hebu wasabai wasalimie watu.
wote, habari zenu kwa ujumla.
Umekunywa chai?
Mimi nishakunywa yangu tayari.
Usha kunywa. Huyu nani amevaa ako kwenye shati lako?
Huyu aitwa Roman Reigns.
Roman Reigns alidedi manzi.
Yeah. Walai.
Rest in peace.
Hajakufa uongo wako. Hajafa.
Rastaman never dies.
Roman
Huyo si Rastaman,
Ako wapi?
Reigns bado hapo.
huyo ni wa wrestling, huyo ni wa wrestling.
Oh.
Bado yupo.
Huyu
Huyu ni wa wrestling?
Hapo hapo.
ni wa wrestling.
Si Rey Mysterio huyo, ama ni Randy? Huyu si Randy Orton.
Huyu ni Roman Reigns. Ule wa ngumi hivi.
Roman Reigns. Huyo.
The legendary.
Yeah.
Kijana ngumi.
Walai bila abaditishi.
Kijana wrestling. Si ndio hiyo?
Hivyo sasa.
Umekunywa chai?
Wazi wazi.
Bado sijanywa.
Unaenda wapi?
Njoo unywe.
Njoo unywe.
Ni chai na kunywa.
Una njoo? Njoo tunywe.
Aya, Omusula tuimbie kawimbo hapo alafu tukunywe chai.
Omusula kunywa chai, kunywa chai bwana. Au kunywi chai.
Chai hapana.
Huyu hataki chai.
Si unajua tu maneno yangu. Wacha niangushe.
Angusha.
Angusha, waangushie.
Angushie.
Wape moja.
Twende.
Ah, we tulia wewe, nani sifa.
Twende.
Kasongo mobali nangai. Kasongo mwana wewe ye songo libala Paka aende ndio nioe.
Pele bukamu, nani anaturekodia?
Aya. Sasa leta chapati. Unaona? Hii ingekuja hivi.
Unajua mimi nimeitisha ugali, mnaitisha chai, nitakamlafu.
Leta mandazi, leta mandazi moja, mandazi mbili katakata, mwaga supu ya nyama.
Fanyanga ukiimba tena. Imba tena from top. Imba tena from top.
Na tupisi mbili ya nyama ulete saa hii.
Niletea ugali na managu mimi.
Na ulete ugali na managu.
Imba tena.
Kasongo mobali nangai. Kasongo mwana oyo songo libala
Kasongo yeye.
Mobali nangai.
Kasongo yeye yeye.
Songo libala.
Kasongo yeye yeye.
Kawantam. Kawantam.
Kasugoi.
Kawantam.
Kasongo kawantam. Yule anayepinga asimame. Wacha nikae chini. Sipingi.
Hizo mandazi na kaza la.
Omusula hapo na mandazi choma yake. Sasa unaona Omusula vile pombe ni mbaya. Ha? Hata kijiko ni mzito. Ha? Si sasa umeelewa? Lazima uchore hizo vitu, si ndio? Ha? Angalia goons walikupiga pia manzi.
Alinipiga vibaya.
Sasa unaona? We imagine ungekuwa sober haungepigwa. Hata ungeepa, si ndio? Kijiko na nigeti. Pombe ni mbaya. Sasa hiyo unakula nini mandazi choma. Sasa saa 3 asubuhi. Mandazi na supu ya nyama. Yeah, Omusula. Wewe unajua ni national treasure, watu wanakujua sana. Usichome, si ndio?
Sawa.
Eh, manzi. Na uko 45 years. Na wewe uko na mtoto anaitwa Charity.
Emily.
Emily.
Yaani mpaka Omusula ameanza kutoa nywele za white. Usichome, usichome. Hapa Omusula amefura mkono, hawezi hata jifungia nini bana. Walimpiga, mapolisi walimpiga. Na hii mshipi yako ni mrefu aje nani Omusula? Ni kwani ni mshipi ya Gustavo? Ha? Ni mshipi ya Gustavo. Mshipi inakuzunguka mara nne kama ukuta ya Jericho. Na ni ngozi. Siko sawa sasa.
Niko sawa baba. Twende unichukulie
Mtu kama Omusula.
Yes sir.
Mtu Omusula. Nikufunge hii ama uko sawa? Niachanishe hivyo ama nifunge?
Funga.
Nifunge.
Funga.
Hivyo.
Yes.
Mtu Omusula.
Yes sir.
Twende angalia look, angalia shoe game ya Omusula. Lakini hizi nimekuambia ukilewa zinapotea. So usilewe, si ndio? Baki ukiwa sober ama utalewa ama ubaki na viatu.
Hapana.
Utachagua gani, ubaki na viatu ama ulewe?
Nikae tu na viatu.
Hizi unajua ushago kwenyu ni bia mbili peke yake. Bia mbili na viatu imeenda. So guys, bado tuko kwa safari, tunapeleka Omusula mtaani. Amesema ni Butere Mumias. Kijana 45 years, still young. Baba Emily.
Yes.
Si ndio?
Yeah.
Omusula ako na mtoi wa 18 years.
Yes.
Manzi, si ndio?
Yeah.
Baba Emily. Na Emily ako wapi?
Ako nyumbani.
Uliona Emily mwisho lini?
Niliongea naye mwisho last year.
Last year.
Yeah. Yes.
Ndio hiyo. Huyu anaitwa Emily. Last year uliongea naye.
Yeah.
Ukimwambia nini?
Aendelee na masomo. Juu hii mwaka ndiye anayofaa amalize form 4.
Oh.
Lakini sina uwezo wa kumaliza hiyo school fees. Yeah. So I call upon my fellow Kenyans to help me to sort out to make sure that Emily amemaliza hiyo form 4, amepita, aangalie maneno yake ya future.
Si ndio?
Yes.
So tutasimama na Baba Emily to make sure Emily amefanya mambo yake. But for now, the big problem now is vile Baba Emily atakuwa sawa, si ndio?
Yes.
Ama unasemaje Baba Emily?
Nasema hivi, I'm requesting you Kenyans, let us cooperate together and then focus how we can balance my life and Emily and my family at home.
Ewe ni rapa mbad. Family Emily
At home.
At home.
At home.
Haya.
Huyu anaitwa Leonard OMUSULA. Papa Shindu.
Sifa anasema mlevi amemuita na jina yake manze.
Huyo jamaa ni mshapu.
Eh? Eh?
Huyo jamaa ni mshapu.
Eh?
Yaani ameona tu mwenye ana drive ndo mtu ako na pasi.
Ama ni Rainmaker. Wanajuanga kila kitu.
Lakini sasa nilikuwa na mtrust mwanzo mwanzo, lakini mwana amepiga nini?
Suti.
Suti na majordan.
Huyu ni mkora wa Kakamega. Alipata nguo tu imemtosha direct.
Bro, niliangalia Omusula nikajua size yake.
So amesema huko hakuna kwa chokora huyu.
Chako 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 chako.
Hey. We, kwani kunaenda aje bwana?
Gari.
Hey. Yaani guys, hii gari imekataa kufika kwa kina Omusula. Na Omusula kwa hapa. Kuja uone. Sio Omusula, hii ni mara kama ya ngapi, ya 15. Sasa tunangoja tena fundi mwingine wa 15 tena. Yaani gari inakataa tu kuenda. Omusula.
Omusula, utuambie uliomba vizuri.
Omusula. Mtu kama Omusula manze amekataa afiki mtaani manze.
Gari imetuharibikia kwa barabara from 3 am.
Hii ni mara ya ngapi bana?
Tumetengeneza gari kama mara tatu. Haya, tusikie kwanza.
Mara tatu wapi wewe kwenda wewe? Wewe sikiza.
Wewe sikiza.
Wewe hakuna.
Mara tatu kwanza tukiwa LD.
Mafundi wa saba.
Haya, tukafika hapo Kipkaren tukatengeneza gari mara ngapi?
Mbili.
Mbili. Tumeenda tukapita inaitwa Chekalini. Tukatengeneza gari tena mara ngapi? Mbili. Tukasonga tena kufika Bungoma, gari sasa ndio imekataa kabisa.
Ikaundwa.
Ikaundwa.
Ikaundwa kama 2 hours.
Tukaenda road trip na mechanic.
Road test bro.
Oh, road test.
Road test.
Oh, road test.
Uko for fun.
Ah.
Road trip ni for fun.
Oh, ni for fun.
Are you okay?
Ni hiyo ni road test.
Sasa hii
Guys, tumeenda ni usingizi bro, sijalala toka jana.
like gari inazima tu peke yake. Sasa hii tena imezima, imekataa. Na si ati gari wakiangalia shida hakuna.
So tumefika hapa karibu na Harambee tukienda Mumias, gari imekataa. Yaani gari hatujui ni nini.
Like okay, si ati hakuna nini. Watu wa kwa kina Omusula ni kama wataki aende. Kwa kina Omusula wamtaki aende manzi. Sasa hii tumepiga simu Bungoma, tuko hapa shamba la wanyama, hebu onyesha hapo kwa wanyama. Shamba la animals, animals farm.
Hata monkeys zinaweza tuuma bro.
Ona? Hapa ni animals farm. Shamba la wanyama. Tuko hapa hatujakula, hatujakunywa.
Hapa ni
Lakini mimi nashuku cause tukitoka Nairobi, No, no, no.
Kitu unataka kusema ni ya ujinga sana bana. We kuwa mtu machua.
Hapana. We, ngoja niseme.
Kuwa mtu machua.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Sifa, we ni mtu machua.
mtu ako na ndevu.
Ngoja, ngoja.
We Mukhwana.
Ngoja, ngoja niseme kitu.
James Mukhwana. Tuko hapa na last born wa kina Mukhwana.
Ngoja niseme kitu. Ngoja niseme kitu.
Justice for Ojwang.
Ngoja niseme kitu. Tukitoka Nairobi gari imekuwa sawa. Wakati 2mbili ameingia tu kwa hii gari, hapo ndio kila kitu imeanza.
Vita.
2mbili, before we met you.
Tubu dhambi.
Tubu dhambi kwanza bana. Tubu,
Unajua Jona, sasa fanyaje?
ama ni watu wa kina
Mimi siendi na nyinyi, mnaniacha hapa, ingieni kwa gari muende. Si ni sawa?
Au ushatulaani.
As simple as that.
Ushatulaani. Umekaa kwa hii gari bro.
Biblia Jona karushwa nje ya boat na boat ikakubali kwenda Nineve.
Wacha tutafute River Nzoia hapa tukurushe.
Ilibidi boti ioshwe mara 7. Lazima boti ioshwe mara 7.
Si ndio hiyo gari? Ndio hiyo hapo.
Tutafutie kaosh tuoshe gari, tutoe
Hapana.
Mara 7.
laana yako.
Ndio hiyo gari hapo.
Lazima tutoe laana yako hapo bana.
It's either mimi ama nani,
Omusula.
Omusula.
Watu wa kwao hamtaki.
Lakini sasa hamwezi enda bila Omusula.
Kwanza baba yake amezima simu.
Ashakuwa mteja.
Ashakuwa mteja.
Nasikia hata sasa wanahama.
Wana tukitoka alituambia tukifika Bungoma tumpigie. Yaani tumpe venye safari inaendelea. Lakini venye kulipambazuka asubuhi babake amezima simu mpaka saa hii.
Tumetumia karibu 20,000, mafundi wanakula dhao dhao 1500, ule wa mwisho amekula 1700.
1700, 19.
Hata tujaenda mbali.
Ya.
Shazima.
Hata tuelewi shida ni nini jamani. Lakini guys, anyway, tuko tu hapa, tuko Harambee, tuko karibu na Harambee. Tunaelekea Mumias, gari Mumias.
Next town ni Mumias. Iko how long drive?
Kama 20 minutes drive.
20 minutes, ndio?
Ama tukimbie kwa jamaa.
Ikani 20 minutes tunaweza enda turudi.
Like this is crazy guys, it's crazy.
Hapa ndio kwa kina Omanyala.
Na tunafaa turudi Nairobi kesho. Tuko Moi Avenue, Kimathi Street, Tom Mboya, hizo street zote ziko na majina za mashujaa.
Kesho.
Tusimame na the fallen soldiers akina Mark Masai.
Correct.
Ni Rex Masai, si ndio?
Correct.
Unajua kitu nilifind manze, mimi unajua niliendaga kwa kina Rex Masai Matanga.
Alafu
Mamake ni Mjaluo, babake ni Mkamba.
lakini si Masai, kwani jina Masai ilitokea wapi?
Naitwa Masai.
Aitwa Masai.
Jamaa Amani anatuongelesha na anatuangalia sasa.
Rex Masai. Huyu mtu wa Man U anaangalia sana. Acha nini na yeye, nachoma.
Naona.
Leave him alone.
Na jina Masai ilitokea wapi?
Mwachie yeye.
Tumesota, hatuwezi mwachia, we can't leave him alone.
Hey guys, hii trip imetukula pesa bwana. Ai ai ai.
Manze.
Mazi. Wow. Yaani pesa imeendea kwa gari na bado hata tujafika kina Omusula.
Hiyo ndio unajua ingenunua gari nyingine mpya.
Wewe fundi amefika wapi?
Acha tumpigie.
Wacha kwanza tupigie ufundi.
Hii gari yangu, gari ikiharibika nanunua ingine. Nanunua ingine.
We, watu wenye wako na magari sasa kujeni kama masponsor. Mnatupea gari ya ku
Hata mngeniambia nikuje na gari yangu.
Oh.
Hizi ni gani hizi?
Hata ni vizuri
Umefika wapi fundi?
Niko kabla kuondoka hapa.
Sasa si tuko mbele yake kidogo.
Sawa.
Cheki harakisha manzi.
Harakisha bana.
nimechinjiwa kuku inapoa, asha sawa.
Huyo ni mechanic. Mechanic anakuja. Na ni mechanic tu ametoka kutuundia gari akatuambia iko sawa hapa Bungoma tu. Guys, mnaweza tu nini? Mnaweza tuombea mkiwatch, mjue hii trip haikuangi rahisi.
Lakini by the time mna watch hii video tuko maandamano.
Tutakuwa tuko Nairobi.
Tuko kwa maandamano.
Lakini 2mbili, hebu tuambie tu kweli eh.
Jana sasa time hao watu wana watch hii video, watu waambie jana kulikuwaje? Lakini jana naye mapolisi walipata shida. Uliona hiyo maandamano vile ilikuwa?
Yes.
Hey.
Watu walitokea.
Watu walitokea.
Kwanza kuna jamaa alishika polisi shingo manze, nikahurumia polisi.
Wewe umeona venye Wakenya walitokea maandamano jana?
Wakenya nao walitokea maandamano like crazy.
Hey.
Hey.
Aye, Wakenya
Kushikwa nao watu walishikwa.
walishikwa lakini washikamani.
Alafu uliona ule msi alikuja na cell. Walikuwa wanashika mapolisi wanawaweka ndani.
Wanaweka ndani.
Alikuja na sare yake.
Walikuwa pale Moi Avenue, hukuona hiyo story?
Mwingine alinyang'anya polisi bunduki akamshoot naye, uliona hiyo?
Lakini mimi
Mimi sidhani kuna nchi kali kama nani. Wakenya hata kwa kuwa na vita na Iran sidhani hata wanaweza rusha missile. Wanaenda huko in person.
Iran wataran.
They will run away. Kwa sababu sisi tutakataa kuwarushia anything.
Iran will run. Sisi tutakataa kuwarushia anything.
Fiti fiti, poa poa.
So
Kama anataka kubeba, unamsimamisha alafu unamuuliza kama anaweza beba hii gari.
Ndio bro, unaweza beba hii gari. Lakini guys, sasa tungoje tu huyu jamaa kuje tuone how it will go.
So tufanye aje? Ah, manze, si ndio? So guys, to update wata fundi akuje.
It is what it is.
Ah, akuje. Omusula tuambie mbona hatuwezi fika kwenu.
Unajua tujaoga siku mbili.
Omusula.
Lakini siku ya pili
Recording watu things.
Sasa mafundi ndio wamefika. The fundis have arrived. Bazu, tuundie kitu once and for all. Once and for all.
Hata umeona tumekuja kabisa kabisa.
Manze, kwa sababu tunapoteza time mob sana manze.
Kuja heri once tu.
Eh?
Heri tunakuja once.
Eh? Once and for all.
Hiyo beba miti.
Yeah?
Hiyo kamiti
Saidia ile mti bro.
Lazima.
Tumekufuata. Uko sawa?
Omusula anajifunza hapo vile ana zoom. Jamaa anaangalia hapo vile gari inaundwa, ni kama anaangalia hiyo gari vile inaundwa. Ni kama anaangalia vile hiyo gari inaundwa, lakini najua tu ni kung'ethe anang'ethe hapo tu. Omusula. A man with a very clever man. Jina utaki. Lakini huyu jamaa ako na akili. Mtu 45. Mzee wa 45. Hata shape ya kichwa, unajua tu kuna vile unaweza angalia mtu shape ya kichwa na ujue mtu ako na akili. Akili imebalance vizuri kwa kichwa. Vile anaangalia. Unajua si ati anaangalia ati ajifunze. Anaangalia confirm huyu jamaa kana anafanya the right thing. Like huyu jamaa anajua kitu huyu jamaa. Omusula. Si ati anaangalia ati anajifunza, ati anashangaa. Kuna matako inapita hapo ndio Omusula anaangalia. Ndio hii amekataa. Amesema hiyo tawe tawe. Mpaka Kasongo ashuke. Hivyo ndio alisema.
Mtu kama Omusula. Omusula. Omusula ni wale wase hata ajipake mafuta baada anabaki ameparara. Like ngozi umeza mafuta. Mtu kama Omusula. Omusula. Leonard. Jamaa ali encounter mapolisi mpaka jina utaki. Leonard Omusula. Ndo gari inaundwa. Man like Omusula. Omusula.
Halo.
Inakuache papa?
Pole pole kwa hii dunia manze. Unajua
Eh?
duniani tunasomanga kila saa.
Wewe unasoma ama una confirm kama anafanya the right thing? Unajua yeye ni mdiambo sana. So unajua hizi mambo.
Eh?
Eh?
Hii maneno inatakanga unasoma kila saa so that at least siku isiishe kama una ya knowledge yoyote.
Eh. We unaanika meno zako zote, unajua sahii watu wananyang'anywa meno.
Wameanza?
Eh.
Wanaenda?
Watu wananyang'anywa meno, usianike meno sana.
Hey.
Eh.
We.
Usizianike sana manzi. Kwanza hizo zako zinakaa expensive, zinakaa zile zenyewe.
Zimeanza kukuja tena.
Eh?
Zinakuja.
Zinakam. Dent of
Mazo ya Kenya mimi na mswi tu wenyewe, wacha to believe Mungu yuko. Because at the end of the day we need each other to survive because of forecasting the future.
Forecasting.
Focusing the future. Because we need each other for proper generation in our life.
Proper generation.
In our life. You cannot stay alone because at the end of the day, I'm LeonardOmusula jina utaki.
I have a 100 bob pekee.
I have only 100 shillings, 60 bob.
Eh.
Nipe.
Aebu kidogo tu.
Weka nguvu, weka nguvu.
Bado tunaenda kwa kina Omusula. Kwa kina Omusula ni kungori yuga. Omusula iko.
Hello.
You guys, relax. Rudi reverse. Rudi reverse, rudi reverse. Omusula lazima ujitume utengeneze barabara. Ale vile kamekani kama hatujakoma. Iko, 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 iko. Bado tunaenda kwa kina Omusula, Mheshimiwa Omusula.
Yeah.
Incoming governor.
2027.
2027 itakuwa ngumu, lazima uache bangi.
Wow. We Omusula.
Hello.
Omusula, tuelewane.
Hey.
Ukifika nyumbani omba Mungu.
Wacha bangi.
Ai, pepo nayo imekupiga sana. Yaani tume 48 hours tukikupeleka kwenu.
Na wewe nikipatia kazi nini?
Jana ni gari. Jana ni leo ni wewe unatapika kila mahali.
Jamaa ametampika mpaka matumbo. Sasa hata uko na maini kweli.
Umetapika kila kitu yani. Omusula, wow.
Omusula mwenyewe na kana nice mbaya.
Vita ni ya kiroho, si ya kimwili.
Kana nice mbaya.
Vita ni ya kiroho. Omusula anza kusema makashatara da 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 da. Funga.
Shetani ashindwe.
Shetani ashindwe.
Hey.
Funga dirisha.
Mtu kama Omusula.
Sasa amekupiga vita.
Ai, vita naye.
Shetani ashinde kabisa.
Nini yako mlango?
Tena maisha hii.
Si unajua vile inaenda bro. Iko.
Umesimama?
Kwadi na River Nyando pale.
Wewe dereva unisikize. Ama wewe utoke uende direct.
Oh. Ni venye una shout sana na gari haisikii kelele.
Ndio ule dereva.
Don't do my work, okay?
Dereva ni ng'ombe. Hii ni river what Omusula?
Do your work.
Omusula ni river?
Nini yala?
Yala.
Eh.
Oh, hii ndio Yala.
Eh.
Kuna samaki?
Penye watu wanatupwa.
Nyato tu. Yes.
Man like Omusula. Tumeanza kuona villagers. Wanakijiji ndo wanaingilia sasa. Katambe.
Omuyanya mpaka inzo aliye. Tutarudi nyuma tuende tuteremke.
Ni wapi hapo?
Wakhola bwana
Ndula bwana shindu shira tsamkona mkombera ochera.
olola ingo
Eh.
ewinji wa wewe.
Wengi wa wewe na wewe wenyewe ni bakhonya da. Ba serious. Kuwa serious. Huyu jamaa wenu hayuko serious.
Turudi kwa lami tuteremke.
Anasemaje?
Anasema kitaka poa turudi kwa main road, tupite hiyo Paris tuende straight, then tutachukua right turn yenye itatupeleka mpaka juu. Wow.
Huyu jamaa wenu huyo hayuko serious.
Eh?
Mimi ananieleza watu kama sita, anataja hata babu yangu ndani, babu yangu kwake ni hapa. Mara anaeleza tena huko juu, tena anasema huko chini. Sasa simpati vizuri.
Lakini ni huko chini venye kulingana na venye nafikiria.
Mimi hakuna mahali sijui hapa. Lakini sasa yeye venye anatueleza, ndio anaeleza huko chini.
Unajua, si unamjua?
Eh.
Ah, si ndio amenielezea.
Huyo sema bwana.
Maleo ndepa.
Na sasa ungepeleka, ungeambia hao jamaa waingie na hiyo njia
Mugaro wakesi wao.
Ile ingine.
ya Salvation.
Salvation ama hiyo ya nini? Ochero mkono.
Eh, hiyo. Kwa maana hii sasa kama mko na huyu sangewaonyesha tu mkienda.
Pia
Eh, mngeenda tu sasa na hii.
Sasa yeye amesahau, ni kama amesahau.
Nimesahau.
Hii unakumbuka?
Eh?
Unakumbuka hii?
hawezi kumbuka, angejua kama
Na ukienda nao shomanyiro omusula.
msuda
Kalande hapo chini.
Kalande. Omusula kalande.
Wewe nawe.
Lakini nendola.
Hivyo vile umenieleza.
Eh. Sasa ingia tu, rudi tu kwa highway hiyo Salvation, pita Salvation Army kidogo, pita tu Salvation Army kitu 150 meters, turn left.
Left.
Utakuwa umefika kwa kina huyu jamaa. Eh.
Sawa.
Ah, asante.
Geuza.
Man like Omusula the legendary.
Bwana.
Umesema umesahau kwenu.
Unajua kwenu bwana.
Naweza sahau hapa bwana.
Naelewa ni uzee, unajua uko 45.
Kalandi.
Tumeelewa umezeeka raundi.
We ni mzee manze, we ni unakuwa ancestor kidogo. A man like Omusula. Felo ameenda kuulizia kwa kina Omusula. Na Omusula ndio. Omusula hataki kwenda kwa manze jamaa. Huyu jamaa kumbe ndio uko kiroga gari. Eh? Wewe Omusula Yesu tuambie tu kwenu manze.
Sasa nikuulize, nenda kwa mzee Amos Omusula, unajua ni wapi? Ni hapo mbele.
Enga ko lunza kushiro nale.
Wacha na soko.
Wachana na soko Msula wewe, ni nini? Si tumetoka soko. Ni wapi? Unajua huyu?
Penye anatoka ni huko chini, huko chini
Eh. Wapi?
Unajua boma yao?
ni mbali.
Straight kabisa.
Mnaenda tu straight, alafu kuna kona hapo mnaingia hivi,
Twende straight kabisa mpaka wapi?
mnapita tu straight hadi kuna hapo mlima hapo juu.
Na ulimuona mwisho lini?
Unaona?
Kitambo kitambo sana.
Ukiwa mdogo.
Ndenya vandu ropi mlunza tsa mwene khushiro.
Ah, we wachana na story ya soko. Omusula unatusumbua sasa. Kwao ni wapi?
Mama itakuwa bano.
Naona hata wanakijiji wamefurahi kukuona Omusula.
Kitambo.
Nafaa usimame sasa. Hizi ni kura mbili uko nazo already. Mtu kama Omusula.
Kitambo. Na leo nimepotea aje.
Ah, umepotea na hutaki kwenda nyumbani wewe.
Mtu kama Omusula.
Omusula wewe umekuwa muongo. Tumefika kwenyu unaanza kuwa muongo. Habari bana.
Poa.
Unajua huyu jamaa?
Eh.
Kwao ni wapi?
Teremka tu chini.
Alafu tunaendaje?
Anaweza kutupeleka?
Chini tu alafu kuna njia inaingia hivi. Ya Moram. Hiyo tu unateremka tu kidogo utakuwa umefika.
Oh. Oh, si mbali.
Si mbali.
Hawezi kutupeleka.
Huwezi tupeleka?
Eh?
Huwezi tupeleka?
Sidhani mimi ni mgonjwa.
Oh.
Eh.
Wewe ni mgonjwa kuliko huyu.
Sana. Ita Felo. Felo anatakanga di.
Omusula.
Mtu kama Omusula. Poleni, sisi ni wanahabari tunampeleka kwao manzi.
Enga ndenya bandro elunza ku market.
Omusula, sasa hiyo ndio ya mwisho. Si tumepita market saa hii.
Mulichere orie munabana.
Muno muno mama.
Oli mulamu.
Endo mulamu kukhu.
Ocherere.
Njerere.
Kho wenya khwirwa ingo.
Wenya bayire ingo.
Khandi okalukha Nairobi.
Yani nze khupowakho ino khandi lano.
Haya khakholomoshe.
Khukholomoshe straight. Alafu
nokalukha mukhono mukhasi. Yani wakorwa ewenyu bana luchera.
Ndebirira ndarula ino khale.
Lano wayebilile ewenyu. Isaka. Uri omwire wa Musula.
Felo twende twende twende. Swingie huko kwako. Umechanganyikiwa. Mpaka unachanganyikiwa.
Omusula for president.
Unafikiri sika hii kazi ni rahisi.
Orio muno kukhu.
Oh, huyu.
Isaka mwire.
Kuja ingia huko.
Matakwei.
Mwambie akuje pande hii yangu.
Zunguka hiyo side nyingine.
Musula ubetsa ni paki ulia.
Hao ndo wanauza mandazi ama tuwape hizi mandazi.
Kuna mandazi hapo.
Haya, asante mandazi.
Kuja cha kuja
Utanunua gari kama hii.
Chukua tu yote.
Kama hii.
Asante.
Ilikuwa mkubwa.
Sawa.
Omusula. Matakwei unaitwa nani? Eh? Rogerman. Jojaman. Jojaman. Unajua huyu? Ulimuona mwisho mwaka gani? Ukiwa mdogo sana ulikuwa unanyonya. Unajua mpaka kwao, si ndio? Umewaletea. Sasa hii ako na pesa mbaya sana. Unaona hata amekaa back left. Mtu kama Omusula, jua kijana, hii ni kura. Okay, I have a 100 bob. Ah, man like Omusula, the great Omusula. Lakini Omusula usikuwe na wasiwasi, tutakuchunga ndio na nini. Oh, sawa.
Sawa.
Tutakuchunga, una get? So umesema tu shida ni mama wa kambo. Usikuwe na wasiwasi, sawa? Sisi tutakuwa tunakujulia hali, twende tuangalie vile tutakujengea nyumba, si ndio? Ukurudi uache pombe, tukutafutie bibi, si ndio? Ama unaonaje?
Bado mbele?
Eh.
Utaniambia?
Na Eriko ange Eriko.
Hmm?
Turudi, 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 turudi. Shuka. Shuka basi turudi. Kuja, kuja turudi. Kuja nikusaidie. Kuja Omusula turudi Nairobi. Turudi Nairobi.
Mutina.
Eh? Omusula. Kuja turudi. Unajua kwao?
Mnamjua?
Kuita babake.
Ya?
Kimbia. Fungua, fungua hapo.
Mnamjua?
Vuta hiyo.
Ah, vuta, vuta.
Wacha turudi Nairobi. Wacha turudi. Tunarudi Nairobi. Tunarudi Nairobi. Tunarudi.
Kimbia.
Wacha tuende Nairobi. Tuende Nairobi. Utaumiza mkono Omusula, ni sawa. Wacha tupendue gari. Si ukae tu tupendue gari turudi Nairobi. Tupendue gari turudi Nairobi.
Omusula, wacha turudi Kanairo, sawa?
Wacha turudi.
Tulia, tulia, tulia.
Tulia, tulia, tulia turudi Nairobi. Tulia. Tulia turudi. Tulia, tulia turudi. Tulia tunapendua gari. Tulia tunapendua gari. Wacha tupendue gari. Wacha tupendue gari. Wacha tupendue gari turudi Nairobi. Tulia tu, utaumiza mkono. Wacha tupendue gari turudi Nairobi. Relax. Eh? Unamjua? Omusula? Eh.
Eh.
Babake. Babake.
Babake ako tu hapa hapo.
Hapana.
Luchela. Buka bwana bwana, mzee wataka bwana. Mwaitie babake.
Sawa, turudi Nairobi mzuri. Kama mzuri basi turudi. Kama mzuri turudi. Tulia, tulia, utaumiza shingo. Tulia vizuri.
The great Omusula alisema anataka kurudi nyumbani. Kwa sababu anateseka Nairobi.
Tena amefika hapa amekataa kufika nyumbani. Na nyumbani si ni hapa tu.
Lakini ako sawa tu.
Ako sawa.
Mzee mzima Omusula ametupigia story fiti fiti kwa njia. Jamaa mpoa sana. Amesema anataka sasa ajenge, aoe, akue na familia yake.
Sasa na baba yake.
Ndio tumekuwa tukiulizia sasa tunataka tujue. Nije yako panda yako kari. Haya panda. Kucha upande kari. Panda kari. Ingia yako ndani. Mtumbukize yako ndani.
Mzuri utaumiza mkono.
Endesha yako kari. Ingia yako uendeshe yako kari. Ingia umuonyeshe.
Nani aingie kwa gari?
Ingia kuja uendeshe.
Hata yeye ndo ingie kwa gari.
Ingia. Achana na yeye. Huyo achana na huyo hataki. Weka ule anataka.
Ingia uendeshe kwa gari.
Gari itakuja.
Nini?
Ingia kwa gari uendeshe.
Motina.
Ingia uendeshe kwa gari. Na nyinyi mnaogopa tu gari.
Mahala.
Mzee hayuko? Ako wapi mzee? Mama, mzee hayuko?
Hayuko. Au mayo? Mama ndio huyu. Nakanda kotoka.
Man like Omusula the Great. Uko kwa ground. Niaje men, poa poa. Waletee Omusula hapa kidogo. Huyo ndo babake. Eh? Oh, wacha tu aone mzee alafu turudi Nairobi. Si ndio Omusula? Uone tu mzee umsalimie na mama alafu turudi Nairobi, si ndio? Ama hutaki kubaki huku?
Turudi Nairobi, si ndio? Sawa, tulia.
Lucha. Orie.
Sasa leo naenda kufanya nini? Kana hapo tu.
Copy. Copy. Copy that.
Habari yako mama? Uko salama? Wewe ndio mama ya Omusula? Oh, sasa unajua story yake?
Tunasikia story yake. Sasa nifanye aje baba?
So alipigwa na maandamano Nairobi. Sasa watu wanauliwa.
Karibu hata wamuue.
Karibu wamuue. Mkono ilivura. So nikapigia baba yake, tukaongea, baba yake akasema nimlete.
Yeah.
So unaweza kuja tu nini ama tufanyaje?
Siwezi kumpiga.
Yeah?
Mzee yuko ametoka.
Na simu yake haingii.
Ya mzee.
Ndio simu ya mzee.
Ni yangu.
Unaweza mpigia tuende mahali yuko. Tunataka kwenda mahali yuko.
Simu yako? Na tire. Mbula lano banomanyire waziro
Lakini huwezi force, hayuko.
Hawezi tembea.
Ataweza? Ako wapi mzee?
Anasema ametoka na simu yake imepotea.
Ilipotea.
Oh, ako wapi yeye mzee?
Hajui penye
Oh, hujui kwenye yako? Oh, si tunaweza kaa tu naye hapo kwa boma mpaka mzee akuje. Si ndio? Si tumchukue tu. Hiyo barabara ni mbaya, gari haiwezi pita hapo.
Baba mjingi. Yenye kulola papa yeye mjingi ala. Bekhale bamulinde.
Matakwei. Georgia man.
Ni Georgia Man. Georgia Man the Great.
Amanya.
Georgia Man the Great.
Pole pole, tuone mzee alafu turudi Nairobi.
Sasa Omusula akitoka nje mnampigia makelele manduru nini? Unajua sasa tena ni kama mheshimiwa amefika. Sawa sawa, mko tayari kumuona Omusula?
Pole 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 pole. Shuka pole pole.
Mtoe tu nje pole pole.
Kuja.
Na kura zake kama 7 hapa.
Leta mguu.
Anataka hata kusimama MCA.
Nani huyo?
Huyo Omusula 2027. So msimulenge, sisi tutawasaidia, tutamsaidia kuwaongoza.
Acha asimame. Sawa sawa.
Sababu kusanya watu wa nduthi wote. Mheshimiwa ndio huyo Omusula the Great.
Tembea, si umekuwa tu sawa Omusula.
Ya, ako sawa, ako sawa, mpeleke pole pole.
Haya. Haya, tembea. Kanyaga chini.
Amekanyanga.
Haya, weka mguu mmoja mbele.
Hello. Come.
Hiyo ni.
Ah, hatuwezi ingia na bike.
We, oya. Leta hiyo pikipiki hapa.
Oe.
Hiyo barabara vile iko hata hiyo
Haiwezi ingia, haiwezi enda.
Hizi enda.
barabara ni mbovu.
Pikipiki haiwezi enda.
Utambeba kwa mgongo.
Hiyo barabara.
Kuja tusaidie.
Si ni hii, kwani ni mbali sana?
Anga, shuinjira mushiri bwana.
Cheki, si ni pikipiki.
Nobia mumatoi mulia ta.
Haiwezi.
Kuno kutire.
Kuliko ubra kono kweli ndina mana.
Anga ambera aleshe nambi.
Haya, ndio, fellow.
Yakaba chini.
Twende Omusula.
Pinduka rupak somewhere hapa na ufunge.
Ah, haina.
Twende pole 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 pole.
Omusula the Great.
Pole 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 pole.
Uko na iko kwa nini?
Iko hapo tu kila kitu.
Si muende tu na
Ndio nganya kaoni jingine alafu airdrop.
Ah, man, oh, Gimari.
Bakhole bariena?
Ah, wewe nitachukua mimi.
Tusaidiane tumfikishe.
Munyala bakhonye mutirire mukhono kuno muchesie muche mumusinga.
Bazusu umwekelee kwa mgongo.
Mgongo tena kubebwa.
Si ndio? Kwa mgongo, sifa mwekelee kwa mgongo twende.
Nyala chinga uno muyire omukongo.
We, geuka tu nikuwekelee kwa mgongo. Omusula alikuwa anatembea tu fiti.
Sijui imefika hapa ni. Haya. Shikilia niweke kwa mgongo.
Mshikilie hiyo mkono ingine imeumia, alipigwa na polisi. Amefura sana huyu. Polisi karibu wamuue. Chunga sikumwagie kwa shingo. Haya, hapo nyuma mnaimba. Usema Omusula, Omusula. Omusula is home. Omusula. Omusula the Great. Hakuwa kwa maandamano, walimpata kama amekaa tu anakula lunch. Mzee Omusula. Iko sawa, iko sawa.
Ni wapi?
Tunaenda aje? Omusula tunaenda aje? Yeah?
Hawa kadhaa.
Yeah?
Hawa watu wako wapi?
Tunaingia wapi? Hebu acha nione. Wey. Oya. Tunaenda aje? Mtu kama Omusula.
Ah, usidanganye Fela, acha tu gari pale.
Ni
Ni wapi?
hivi alafu tunaenda paka wapi? O, hiyo njia ya kwanza. O, ni boma. Ni boma. Oh. So finally guys, tumeleta Omusula kuja asalimie babake. Alafu turudi naye Nairobi. Mzee mzima Omusula.
Ni wapi?
Omuswizi ni hapa hapo.
Ni wapi?
So ni hapo, ingilia hapo.
Buda.
Ingia tu, ingia, tushafika.
Wapi?
Rudi hapo nyuma.
Hapa.
Utaanguka na yeye.
Ah.
Anguka naye.
Oh.
Mzee kama sifa.
Hebu nitengeneze.
Yeah? Nimpandishe juu. Rusha yeye juu. Mzee mzima. Kuteremshie ngo. Twende.
Sasa
Twende nalo.
kaa vizuri, kaa vizuri baba.
Village champion Omusula.
Kama Omusula. 48 hours later. Omusula. Sula koko.
Ni wapi?
Si ndio hii boma? Si ndio hii?
Jamaa.
Si ni hapa? Madhe.
Yes.
Omusula tumemleta hapa.
Mleta kwa kiti hapa kwa nini?
Oh, sawa sawa. Man.
Mleta hapa kwa kiti hapa. Mlalisha hapa. Karibuni, karibuni.
Asante sana madhe.
Yes.
Tumia.
Mlalisha hapa Richard. Mkoni hapa. Mlalisha angalie huku. Huku aje papa angalie huku ndio mzuri.
Oh, hii mkono haizi lala naye.
Mlalisha. Oh, haya lala tu
Amepi.
Hii imevunjika.
msongeshe. Msongeshe.
Amtolee viatu. Na mtolee viatu.
Hey, bado. Hey. Sita. Sita huzuri Mkenya.
Tulia.
Umefanya vizuri.
Asante sana mama.
Thank you.
Sifa, ambia mama kitu.
Mama unasemaje? Habari yako?
Nzuri sana.
Wah.
Karibuni, asante.
Nini ilitorosha Omusula nyumbani?
Omusula alivamiwa na mapolisi siku ya maandamano.
Amevamiwa na mapolisi.
Naona hata ameshonwa uso. Omusula, ulipigwa na mapolisi ama ulipigwa na watu?
Inatakiwa tu baba yake aeleze. Msula alitoka hapa mwenyewe.
Yeah? Ulipigwa na watu.
Anakaa Nairobi.
We, lakini una change story, unasema ulipigwa na polisi watu.
Alitoka hapa. Akatoka akachukuliwa na Tindi MCA.
Otindi Mwali.
Akaanza kumsaidia. Sijui waliwachanaje, ndio tena akarudi mahali pengine. Na ni mtoto wetu. Tuju, baba yake ndiye anaweza kuelezea vizuri. Kwa maana mimi niko huko nyumbani.
Oh.
Na ninashukuru Mungu kwa sababu muwe na moyo ya kumleta.
Yes.
Mungu apewe shukrani.
Tulitoka Nairobi juzi, hata tumekuwa tukikuja tu naye pole pole kwa barabara.
Gari imetuharibikia mara 7 kwa barabara. Ndio tufike hapa hivi. Gari imetuharibikia Eldoret.
Yeah,
Gari imetuharibikia wapi tena madhe? Kipkaren, yani mara 7.
Kipkaren najua huko.
Mara kama 7.
Pole sana.
Sasa kenye tulifanya, simu ya baba yake ilienda off.
Simu tuna mtoto hapa tena mgonjwa. Kama ako tu hapa kijana. Hata mimi nashangaa. Nalia. Ako hapa.
Bado Ni ndugu yake.
Hata huyu anamjua. Ni ndugu yake. Ni mgonjwa. Asubuhi tulikuwa tunataka tupeleke Butere. Tukaona maandamano iko, hatuna pesa, ako hapa. Sasa baba yake alitoka asubuhi. Tuna mtoto wa sister wangu wa mtoto wetu alikuwa hapa mgonjwa, wakakuja kumtibia hapa na vijana walikuwa hapa. Pengine ndio waliiba simu. Wakatoa simu yake hapa kwa meza na nilikuwa nimekaa hapa. Sasa nikapika, tukapika, tunaona wanasema ni mteja, waliiba wakatoa laini. Sasa alikuwa anatumia hii yangu saa hii. Sasa amenirudishia kwa maana mimi pia na communicate na watu. Na ametoka asubuhi.
Oh, hii ndugu yake.
Ndio ndugu yake ni mgonjwa, si unaona vile alivyo? Unamuona? Ni ndugu yake. Sokone tati. Yo khalutu msiani wenye nguo. Sokone. Unajua shida ikiingia huwezi kujua unasimama wapi na utakaa wapi. Unaweza kuwaza papa na ushindwe cha kusema. Sasa mimi nakuwa na huyu ako huko tena ndio mnamleta. Ona huyu vile alivyo. Hawezi atasimama hivyo ndio amesalamia imeisha. Daddy, daddy, daddy. Bano nabacheni barere omwana wenyu shobashesya khuta mukhono notsia obashesye mumakhono khatsia okone nomba khawenyere khatsie wikhale ololekho Mwana yubo. Sio?
Mlango.
Umulanga.
Omusula, umeona brother yako? Omusula, umeona brother yako? Unamjua? Yeah? Anaitwa nani? Yeah?
Hata anasahau. Nini kijana yao anaitwa Tadi.
Oh.
Tadi Omusula pia.
Okay.
Alizaliwa hivi.
Hakusaliwa hivi.
Ni mgonjwa.
Si alianza alikuwa Kakamega anafanya kazi. Akaanziwa huko Nairobi, I mean. Akatoka hapo kama ako tu vibaya, wakamleta pia. Kuna makuwa ndio ya mama. Nalo tatizo langa la kwa. Amwezi kaa hapo chini.
Oh. Sisi unajua sisi ni wajeshi.
Ni wajeshi najua. Tatuta.
Hiyo ni mkaya. Toka hapo Gloria.
Amkia wageni.
Tadi.
Georgia man. Naona Georgia man the great. The great Georgia man.
Utamwona mambo uongo. Unyalaka kwa.
The great Georgia man, Morgan Freeman.
Jamani ndio huyo.
Morgan Freeman.
Wewe sio mwana yananga ku na si. Gari iko hapo inahitaji wewe na mtoto mwenye alikuanga hapa anaishi hapa. Mtoto huyo anaishianga hapa hapo ndani. Kasema ni mtoto gani? Ne bila mwana wa Lumumba huyo.
Huyo ana.
Georgia man.
Jojo huyo. Ni unange.
Oh.
Nembola ni wina ni mwana shino wamenya hano. Nembara una hata narula na betsere. No mtoka kukhayire kuruo kula ino. Ati gari imeshindika wanasema uende. Then katoka. Khone nyola no mwana lolukia bambola ndibati neba mrema. Kama sarule khale.
Unajua Nairobi hata angekaa hata leo Nairobi leo sasa wangemmaliza. Kwa sababu leo Nairobi naye ni mbaya.
Babake atarudi saa ngapi?
Sijui mwenye amekwambia
Hata huyu mzee huwa anarudi jioni. Sasa angekuwa na simu ingekuwa afadhali.
hata anaweza kurudi saa 2 akitoka.
Hakujangi saa hii.
Naenda kutafuta.
Arudi saa hii, atarudi jioni saa 2.
Sasa si akikuja unaweza kutupigia simu. Sisi tuko tu around eh?
Tuandike namba.
Si ndio?
Nikuandika namba.
Tumefikisha kijana ndio tuone vile tutaambia mzee vile tutasaidia kijana. Kuna Wakenya wachache wanataka kumsaidia ajengewe kanyumba, afanyiwe matibabu polepole. Si ati
So ile simu huandike msimu.
Oh, musimu yanje ino.
Tukikuja kwanza, unajua ilikuwa inabidi apelekwe rehab, eh? Rehabilitation Kakamega. Tulikuwa tumeongea na mzee tayari, kwa sababu alikuwa ameniambia anaenda kutafuta rehab Kakamega, alafu tumpeleke ndio at least nani Omusula atibiwe, kila kitu iko sawa. Oh.
Andika tu kwa simu atasema. La mulyango msiani. Nile bakhola. Watatama. Wemeza mulyango straight na bantu bali bane.
Na kuna wageni, hiyo ni tabia mbaya sana.
Imeingia Felo.
Hiyo ni tabia.
Felo imeingia?
Tabia mbaya sana.
Hiyo ya 14.
Ah, ndio nimeflash namba yangu ndio ya kwanza.
Hii ya kwanza, hii ya 10.
Hiyo 10.
Inaishia 10. Okay, atachukua. Na jina umeweka?
Sifa.
Si?
Sifa.
Jina utaki.
Weka na jina.
Unajua Nairobi wanamjua jina utaki.
Jina utaki.
Yeye ndiye alileta hiyo slogan.
Okay.
Jina utaki.
Lakini mmefanya vizuri mkamfikisha.
Leonard Omusula.
Mumefanya mimi nashukuru Mungu.
Hata ni Mungu tu.
Ni Mungu ana mpango yake.
Huyu angekaa Nairobi leo.
Unajua hawezi kimbia. Na unaona ule alipigwa risasi last week.
Hawezi.
Huyu pia angepigwa nini? Na maandamano imeshika.
Ndio nimesave Sifa.
Sifa.
Hiyo.
Sifa ndio hiyo.
Angepigwa risasi huyu.
Ndio namba yako ndio hiyo. Naishia 10.
10. Inaanza na 10 naisha 10.
Inaanza na 10 naishia 10. Okay, sawa. Itampatia.
Sawa basi tuombe.
Alafu tuende. Si ndio?
Mungu wa neema.
Tumwekelee mkono eh. Huyo anaitwa Mchungaji Sifa. Yeye ndo
Mbona ucheki?
Pastor Sifa hata amefurahi.
Jina utaki, jina utaki, jina utaki.
Kijana amefurahi. Usimtingize sana atatapika.
Eh?
Amekula sambusa nini?
Eh? Omusula, jina utaki.
Lakini
Mambo vipi?
Omusula usisumbue mama.
Unasikiaje?
Mama tutako namba yetu atatupigia.
Unajua nimekubeba mpaka nasikia mgongo Omusula, nimekubeba kwa mgongo Omusula wewe sasa Omusula. Omusula.
Halo.
Unataka kula nini?
Ati halo.
Yangano.
Unataka kukula nini leo?
Leo nataka
Tuachie mama pesa akutengenezee.
Tuachie mama pesa saa hii akutengenezee chakula unataka. Unataka nini?
nitakula ugali.
Ugali.
Na nini?
Na nini?
Ugali nitakula na sukuma.
Acha nitumie mama pesa saa hii.
Kuna kuku around achinjiwe, mkule pia na vijana wadogo.
Hatuna pengine kununua
Kuku ni pesa ngapi mama?
1500.
Hiyo ni kienyeji safi sana.
Oh. Hiyo ni kienyeji safi sana. Haya kidogo.
Omusula usisumbue mama, unajua tunarudi, mzee akirudi tunarudi.
Mkuja na simu nyingine.
Si ndio? Mumeona Omusula? Yeah? Msisumbue kama Omusula.
Mama, ndaenda na wewe.
Joja man.
Tuende nikutumie pesa.
Msisumbue kama Omusula.
Oh.
Mtaka mrudishwe nyumbani kama Omusula?
Mnunulie alafu kuna vitu mbili inabidi ununue.
Yeah, hamtaki, si ndio? Lazima mko watu wazuri, mheshimu wazazi, si ndio?
Kuna umnunulie sigara
Sigara.
Wewe unaitwa nani?
moja. At least itamrudisha tu atulie.
Eh? Ulangawina?
Moja tu. Hata akivutia pale nje bure atawasumbua kwa
Edu. Edu.
Mm.
sababu tumekuwa tukimanage huyo. Unajua tumetoka Nairobi Monday, leo ni lini? Wednesday.
Wednesday.
Imagine ndio tunafika hapa Wednesday. Hiyo siku yote tumelala kwa barabara. Na kulala kwa barabara inamaanisha lazima kuwe safi, umwangalie nini. So gari imetuharibikia mara 7. Na sasa tukafika wapi pale Harambee.
Mm.
Gari kakataa. Tumetoka Harambee saa 6, saa 7 usiku.
Mm.
Tukaenda Kakamega tukalala.
Mhm.
Tumerudi. Ndio itu. Si unaona tumemfikisha hapa venye amekuwa?
Mhm.
Amekuwa akifanya?
Mhm.
Hata unajua kwa hoteli yake yenye alilala, watu ndio wametupigia tena. Alilala kwa kitanda yake, kwa room yake.
Mm.
Tumepigiwa mlango kama ameokotwa kwa nini? Kwa corridor ameanguka. Alikuwa anataka kukuja mpaka huku akitembea.
Sasa wewe kenye unafanya tu nunua tu hiyo sigara moja, alafu nitakupea nini zake hapo mletee tu. Dawa nini utakuwa unapata. Msikia? So kitu nataka kuambia kwa sababu mzee tujapata mzee.
Mm.
Kenye nataka kuambia kesho nilikuwa nataka tumpeleke hospitali. Hii mkono. Umeona? Hii mkono inabidi ifungwe tu plaster. Ni ile tu kunyoroshwa tu. Imenyoroshwa Nairobi, tulimpeleka hospitali ametibiwa, ako na madawa, lakini nataka sasa because ako nyumbani ende tufunge tu plaster.
Plaster.
Alafu chakula unahakikisha anakula by force. Kukula naye hakikisha.
Muangalie tu mama, yani kazi yake ni rahisi, wiki moja mbili ako sawa. Sasa hiyo wiki mbili lazima umwangalie, ni mtoto sita.
Muangalie tu kwa sababu kuna namba isikushinde. Kitu yote unataka piga hiyo namba.
Okay.
Sisi tunataka tusaidiane, tubadilishe. And huwezi jua kuna watu wanataka kusupport. Tukienda tuambie watu wakusupport.
Huyu mtu ako na akili mingi sana, ndio maana hata walitaka kumuua. Akili ako nayo inaweza saidia mahali. Huyu mtu akili, sio unajua ile akili kijana ako nayo si akili kidogo. Ni anajifanya tu hapa mjinga mjinga, lakini ni Omusula the great.
Omusula. Omusula. I have a 100.
Okay.
Okay, I have a 100. Sumalize.
Alafu ako na viatu mpya.
Ndio hiyo.
Nitamwangalilia sana hizi.
Viatu tumenunua mpya.
Mtu hawezi kuwa.
Alafu hizi zote ni mpya.
Tutamtumanishia zingine.
Tutamtumanishia zingine.
Na leso kama 4 za mama, si ndio? Na watoto wakule kuku. Jojaman. Jojaman the Great, Jojaman.
Si ndio mama?
Ndugu yangu
Wewe hakikisha tu ako sawa.
hakuna sasa,
Si isikuwe hata
Unaitwa nani?
nimezoea.
isikuwe hata uzito.
Eh?
Mimi nimezoea.
Ila.
Si ndio?
Gila. We ni mrembo.
Umeona hata huyu mwingine.
We unaitwa nani?
Nimezoea.
Eh?
Msula.
Yvonne.
Yvonne, we ni mrembo, si ndio?
Acha tungoje baba alafu tuongee ndio tuone venye inakuwa, si ndio?
Jojaman tu ndio si mrembo.
Nikuletee sigara.
Si ndio?
Gani?
Kwa sababu yeye ni mwanaume, si ndio? Na wewe?
Safari.
Jack.
Sawa. Na Chrome
Wewe unaitwa
Jack.
ama KC.
Jackie.
Umemaliza kesi yako?
Jack ama Jackie?
Ama uliacha?
Jack.
Jack. Jackie ni msichana.
Iko.
Wewe ni msichana?
So nikuletee hiyo kesi yako.
Wewe ni Jack.
Nakuletea.
Na wewe?
Chukua uzito.
Edu.
Maliza hiyo statement.
Edu.
I have a 100.
Okay, anza na okay.
If possible, take these things so that I can get for you one secret. And then make sure that you correct 3/4 of alcohol. Yes.
Okay, anza na okay.
Okay. Turn so that we can have using the stomach. That is what we call chungwa.
You have 100.
I have 100 bob. So nafaa tuchukue dawa tumeze.
Si ndio? Sawa Msula. Nashughulika dawa, nashughulika pia, si ndio? Mamba iko hapo, kila kitu unataka. Hiyo
Umeshaekea mama pesa ya kuku ya Omusula.
Tunaenda kumtumia sahi. Wacha niende, usisonge hapa. Ngoja mama akuje, sawa?
Hawezi kusonga, atakaa tu asonge.
Aya, watoto mtabaki hapa muimbie Omusula, sawa?
Aya, Omusula. Wacha nilete sigara.
Mtamwimbia wimbo gani?
Aimbieni Omusula.
Yeah.
Yote yawezekana.
Na Omusula. Si ndio? Si ndio? Aya. Omusula the greatest Omusula. Yeah. Georgia man the great. Wewe utakuwa hapana. Ni from a neighboring homestead.
Utapataje babake tumbili?
Utapigiwa simu tu. Babake akirudi nyumbani juu ako mteja. The father is not around.
Ndio tushughulike historia ya rehab.
Georgia man. Uko grade? Grade 6. Shule inaitwaje? Subawanga. Da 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 da.
Baba Omusula. Unasemaje?
Ninashukuru vile mmefika. Kijana amefika.
Umefurahi kuona Omusula?
Nimefurahi kuona Omusula isipokuwa kwa ajili ya ukosefu wa simu. Na nyinyi sasa mmerudi ama?
Sisi tumekungoja tukaona ufiki.
Kwa sababu sikuwa najua mnaingia leo.
Kwa nilikuwa si unakumbuka tukiongea Monday asubuhi?
Ilikuwa Monday afternoon.
Hiyo tukiongea.
Na sasa unajua ile complications zetu na nyinyi vile zilikatika ama hatukuweza kukubaliana kwa maana siku huyu kijana akiwa Nairobi nimeshatuma pesa mara nyingi sana. Sasa ilikuwa ni vigumu sana hata na mimi sasa kuamini changes ambazo tulikuwa tumeongea. Hiyo ndio ukweli.
Naelewa.
Nilituma pesa mara nyingi mara nyingi na mwisho yake tena sioni matokeo. Lakini sasa vile nilipata last statement ya kwamba nitume pesa mfike huku rehab na nyinyi mshughulike. Sasa nikaona ya kwamba hapana, sasa siwezi kuamini jambo hili kwa maana sasa nikaona ni kawaida.
Lakini si unaona sisi hatukukuitisha ati pesa ya transport, sisi tukukuitisha pesa yote. Sisi hatuitishangi mtu pesa. Sasa sisi kazi yetu, hao wenye walikuwa wanakuitisha pesa labda walikuwa wanataka kukula pesa yako tu.
Sasa nilikuwa nimeenda Sabatia, nilikwambia rehab ilikuwa Sabatia na ikawa imelihamishwa ikaenda Kisumu. Sasa Kakamega vile tulikosa misunderstanding ya Monday afternoon. Sasa mimi nilikuwa naenda Kakamega. Sasa sikuenda kuchungulia hiyo ingine. Sasa nilikuwa nimebaki na hii ya Kisumu tu peke yake.
Oh, so utaangalia lini? Utaangalia lini alafu ndio tupeleke Omusula rehab?
Anytime anyway, na sasa inatakikana na mimi sina njia ama pesa yoyote ya kushughulika bwana.
Sasa si rehab tulikuwa tunataka kujua ni pesa ngapi. Ndio tuone tunatafuta pesa ngapi ndio sasa tumpeleke, kwa sababu tulikuwa sisi tulikuwa tunataka kumpeleka.
Tushikane na nyinyi at least tusaidie. Unajua wewe ndio mzazi, wewe ndio baba yake. Sisi tunasaidia penye tunaweza tu. Lakini aim yetu ni kuona Omusula amebadilika, amechange.
Hiyo hata na sisi nia yetu ilikuwa ni ama hiyo ndio nia yangu, lakini sasa na kulingana na vile namuona huyu kijana ameenda sana. Ameenda sana, hata kusimia hiyo amesimia mara tatu nikiwa hapa na yeye. Sasa kitambo tena aende rehab, itakuwa ni shida sana hata kwa watu wa rehab, kwa maana inatakikana kama angaliko kidogo, alafu sasa hata mambo ya rehab hiyo ikiwa inasaidia yeye kwa njia nyingine, lakini huyu ako mbali.
Sasa unatakaje?
Sasa siwezi kujua nitafanyaje, wacha nione bila kalala leo. Na nimeona tangu niingia hapa amesimia mara tatu. Hata imenipa wasiwasi. Ndio hata ni wakati ulikutana na yeye alikuanga hivi.
Hapana, ameanza tu venye tumefika hapo nyumbani. Ndio Omusula ameanza tu.
Okay.
Kwa sababu unajua sasa sisi tumemsaidia hiyo story ya pombe amepunguza. Si alikuwa
Na sasa inaonekana ni kwa vile mlitravel, kwa hiyo hiyo pombe hakuna kwa mwili.
hiyo pombe hakuna kwa mwili kwa sababu amepunguza. Amekunywa tu saa hii asubuhi kwa sababu alikuwa amesema tu amelemewa, anataka tu kuonja kitu.
Ai, amezidi sana bwana.
Sasa ni hiyo pombe tu hakuna kwa mwili, ndio maana unaona rehab ilikuwa inasaidia. Kama tunaweza peleka rehab mapema, watu wanajua venye wanafanyanga hiyo, kwa sababu hiyo si kazi ngumu kwao, wanajua hiyo ndio kazi yao.
Ai, huyu bwana tangu nimuone tu.
Sasa ama ulale alafu amke kesho asubuhi tuone venye itakuwa. We lala naye leo, kwa sababu tulikuwa tumeacha hapo pesa, at least anunuliwe chakula, pesa tu kidogo tu ya chakula nini, ashikilie tu kitu kidogo tu, ndio sasa tuone kesho. Sasa tulikuwa tunangoja ukuje ndio tupange na wewe, tujue saa hiyo rehab venye ulipata ni pesa ngapi, unaona?
Sasa na Okay, let me see what to do. Hata mimi amenifanya kuona reaction zake, sijawahi kuona akireact hivi, naniletea confusion.
Kwa sababu unajua alikuwa alipigwa vibaya sana Nairobi.
Ako vibaya huyu mtu hata bwana, sasa amesimia sasa ni mara ya nne sasa.
Alipigwa Nairobi, alipigwa na goons.
Na hata vile tunaongea hivi bado anaendelea tu.
So, hebu angalia basi venye tunaweza saidia hata kama tukipata hiyo rehab aende.
Wacha tuone vile talala.
Aya, sawa.
Nita communicate asubuhi nikishaona reaction hizi zote.
Aya, sawa.
Alicommunicate.
Aya, asante.
Yeah, thank you bwana. Ni jina lako ni Sifa bwana.
Sifa, Sifa.
Sawa.
Aya.
Jina langu ni Amos.
Amos.
Yeah.
Asante.
Thank you.